Alisema nisiongeleshe mtu hiyo siku tukitoka kwake, lakini nilisalimiwa nikajipata nimeongea,
Mganga
Huyu tunaendaka na yeye church.
ndio maana haikufanya kazi.
mimi sinaombanga.
Unasema watu wanakufa kwenyu, si ni kweli?
Amepata ndizi.
Eh.
Mama ya huyu, no, mama ya huyu ana text hapa anasema, ujue mimi nimetoka huko tena peke yangu, na
Na ni huyu.
Amerudi kwa mganga.
anasema yes, na anasema vile watu wamekuwa wakifariki sasa kwa hiyo boma ni kwa sababu huyo Emma familia ambayo ametoka wamejikinga. Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the bangers to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Na niko hapa na familia ya Mr. Oyugi na wake wake wawili, na mzee mnaniambia wewe, first of all, you have a wife ambaye hayuko hapa.
Niko na mke.
Uko na mke mwingine ambaye ako na watoto 7 sasa.
Niko na mke. Saba. Eh.
Na sasa unaniambia ndugu yako mdogo alikuwa ameoa hawa wanawake.
Eh.
Huyu alikuwa mke wa kwanza, wakapata watoto watatu.
Eh.
Huyu alikuwa mke wa pili, walikuwa na mtoto mmoja.
Ni hivyo.
Sasa ndugu yako amefariki 2 years ago.
Ndio.
Your husband now amefariki 2 years ago, na huyu mzee akawarithi nyinyi mkakuwa ni mabibi wake, si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe haujamzalia mtoto, lakini wewe umemzalia mtoto ambaye sasa unatuambia ameitwa after your late brother,
Ndio.
Eh.
si ni kweli?
Okelo.
Yes, anaitwa Okelo.
Eh.
Okay. Na sasa mam, wewe umekuja hapa kwa sababu hii familia wanataka kukufukuza kwa boma yako, ilhali mume wako alikuwa ashakulipia mahari, alikuwa ashakutoa kwenyu officially, watu wa kwenyu na watu wa kwao wanajua mumeoana, si ndio?
Ndio.
Na unasema the reason why wanataka kukutoa kwa boma yako ni kwa sababu wakati wewe uliolewa huku, ulikuja na mtoto wako kijana, ndo ukapata watoto watatu kwa hii boma. Huyo mtoto wako kijana amefariki just after your husband died.
Yes.
Na sasa wanasema kwa sababu walikukataza kuzika mtoto kwa ile boma, na wewe ukaleta mtoto kwa ile boma, ukaleta maiti, wakakufukuza na hiyo maiti ikabidi umzike kwa cemetery. Sasa watu wameanza kukufa kwa hii boma, unaambiwa ni wewe ndio umefanya hizo vifo zikuje.
Ndio. Wamekuwa hata wakiniletea watu wanapiga nduru kila wakati kwa mlango yangu. Oh, mara mtoto wa dada yake amekufa, ni mimi ndio nimeua. Mara mtoto wa bibi yake mkubwa amekufa, mimi ndio nimeua. So nimekuwa nikishindwa, mimi naweza ua aje au watu wote, na mimi sijajua chanzo cha vifo vyao. So imekuwa ikinipea mawazo na kilio zaidi ndani ya maisha yangu, jinsi Oyugi anaweza sema mimi ndio niliua au wale watu waliokufa. So ndipo nikasema wacha nimuite kwa social media nimuulize ni kwa nini, juu kwa sababu watu wa familia hawataki hata kunisikiza hata kidogo, kwa sababu wanasema mimi ndio nilihusika na vifo zao watu. Ndipo nikasema wacha niite Wanjiku anisaidie aelewe kwamba si mimi ndiye niliyefanya hizo vifo zipatikane.
Na unaniambia chanzo kubwa sana cha wewe kukuja hapa ni kwa sababu huyu ambaye alikuwa ni mke wa bwana yako wa pili, yeye ndiye anasambaza hizo vitu zote akiambia watu wewe ndio unaua watu.
Lakini yeye
Nasambaza na ni ukweli, Wanjiku, ni ukweli.
ndiye amekuwa akisambaza.
Kwa sababu wakati mtoto alikufa aliambiwa asilete mtoto kwa hiyo boma, asibebe mwili kutoka mocha alete kwa hiyo boma, apeleke kwa baba ya mtoto ama apeleke akazike kwao, lakini yeye hakusikia.
Anasema
Kutokea hapo vifo zimeanza. Ni yeye anaua na ni yeye lazima aende.
Sasa vifo zikihappen, kwa nini wewe unakuja na watu mkipiga nduru kwa mlango yake?
anapiga nduru kila wakati
Tunapiga nduru kwa sababu
Wanjiku.
usiku, sina amani. Hadi wananikimbiza anapanga. Mimi ndio naua hao watu, na mimi vifo zao watu hata mimi sijui, na sijui, na ninalia kila siku hadi nalilia Mungu kila wakati.
tunapiga nduru Wanjiku kwa sababu mwanzoni hakukukua hivyo. Si tulikuwa tunakaa kwa hiyo boma hata mwaka bila kuona mtu amekufa. Saa hii ni kila mwezi baada ya nyingine maiti inapatikana, fulani amekufa, mimba inatoka kwa sababu ya kuleta beba mwili na kuleta kwa hiyo boma.
Wanjiku. Kusema ukweli, hata kama ni wewe.
Ndio maana tunamshuku.
Ndugu yangu amekufa. Ikakaakaa watu hawajakufa.
Wakati mtoto wake amekufa, tukamwenda tukamwambia hapa sisi hatuwezi tukazika huyu mtoto wake. Ye akaforce akakuja na mwili mpaka kwa boma. Ndio akatoka nayo akaenda kuzika cemetery.
Hata hamkuattend hiyo mazishi.
Hatukuwa tena juu ni kitu tulimkataza.
Hawakuattend hiyo matanga kwa sababu
Angekubali,
Ulizika mtoto wako peke yako.
nilizika mtoto wangu peke yake na watu wa kanisa, na nikiwa na machungu
angekubali kusikia
Alikuwa
nimelia mpaka
maneno yetu, tungeenda
amekatazwa na familia.
Okay.
kumshughulikia kuhusu kwa matanga, tungemshughulikia. Lakini alijifanya kichwa ngumu, akasema lazima alete hapo kwa sababu hapo alikuja na mtoto akiwa mdogo na ndugu yetu alikuwa anapenda huyu mtoto. Na ni uongo. Ndugu yetu hakuwa amependa huyu mtoto.
ndugu yako alikuwa anapenda mtoto wangu.
Alimsaidia, alikuwa anamsaidia kwa sababu alipenda huyu mke.
Ndugu yako alikuwa anapenda mtoto wako.
Hata mimi alinikataza.
Mtu akikuona mtoto mdogo anaweza mkataa aje?
Hapendi mtoto wako.
Wewe ulijuaje alikuwa ulijuaje ampendi?
Alinikataza, hawezi penda, hapendi huo mtoto. Mimi tulijifunika blanketi moja na alikuwa
Unajua kwanza wewe
Wewe ulijuaje ampendi?
ananiambia hapendi huo mtoto.
Okay.
Alimuoa tu kwa sababu ako na mtoto, la si eti anapenda mtoto.
Oyugis, wacha nikwambie, sitatoka na sitatoka.
Unaenda.
Mko na mashetani nyinyi.
Utaenda.
Mko na shetani.
Shetani unamwona wapi? Utaenda. Utaenda. Kwenda tukitoka hapa unaenda.
unasikia
Oyugis, wacha nikwambie,
Unaenda.
tangu huyu aoleke kwa ndugu kwetu, tangu huyu mwanamke aoleke kwa ndugu yangu, ndugu yangu akakata uhusiano yangu mimi na yeye.
hizo vitendo mnanitendea.
Okay.
Kwa hivyo huyu mwanamke ni kisirani.
Mpaka mama mkwe. Mpaka mama mkwe hakuwa anaenda kuongea naye. Alikuwa
Hata
Wewe achana na hiyo udaku yako.
amemkataza mpaka kwa mama mkwe. Alikuwa amekataza mpaka mama mkwe.
Wewe umekuwa na udaku na moshene. Moshene za kutembeza kwa kijiji mzima ukisema mimi ndio ninaua wale watu wa boma yenyu.
Na si udaku, ni ukweli.
Mimi ukiniangalia, mimi ni muuaji.
Ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli.
Mimi ni muuaji.
na mbona wakati muda huo
Nimeua wangapi?
Ile
wote,
Nimeua wangapi?
kivuli ya mtoto ulitoa mocha ukaleta kwa hiyo boma ndio inaua watu.
muda huo wote,
Kila siku kivuli kivuli, hamuna exodus ya kusema kile kilichofanya nimeua watu kwa boma yenyu.
Emma,
Unatembea tembea na moshene, vitina, udaku unakileta kwa kijiji ukisema mimi ndio nimeua watu wa boma.
Ni wewe unaua.
Ni watu wangapi nimeua?
Umeua.
Evidence gani uko nayo ya
tuko na evidence.
Ni wewe unaua.
kudhibitisha mimi niliua watu wa kwenyu?
Ni wewe unaua kwa sababu hata
Evidence inaonyesha ya kwamba
Na kubeba hizo udaku na kupelekea bwana yako na kumwambia mimi ndio ninaua.
evidence ile inaonyesha
Hata yeye mwenyewe anashinda kila siku akinishikia panga huyo Oyugis na kusema mimi ndio naua watu wa boma.
evidence ni hivi,
Wewe ukivayo machungu, mtu anakuambia kila siku umeua mtu, umeua mtu.
wakati mtu wako alikufa ndio hizo vifo
Unaweza sikia aje? Ni watu wangapi
wakati
zikaanza,
nimeua?
alizika mtoto ndio hizi vifo zilianza.
Ni watu wangapi nimeua?
zilianza. Mbona zilikuwa zinafanyika hivyo?
Mbeleni tumekuwa naye kwa hiyo boma, hizo vifo ziko kwa hiyo boma.
Huyu mwanamke ni kisirani, unasikia?
Mbeleni tukiwa naye mtu ashaikufa.
Munabeba dhambi zenu, ile vitendo mlionitendea, mkachukua mtoto yangu, mkaacha niende nimuzike huko cemetery.
Alafu ametenga kila
Hivyo ndio mnavuna.
mtu kwa boma.
Wewe unataka uzike wapi?
Baada ya kifo kwa ndugu bibi ya huyu, nilikuwa nataka kuzika kwa mume wangu.
Unataka kuzika wapi? Mume wako, mtoto ni wa mume wako.
Si alikuwa amenitolea mahari?
Mtoto ni wa mume wako.
Hata kama hakukuwa mume wangu,
Kama
Kijana yangu mwenye nimezaa ndio wa mume wangu.
lakini bwana yangu alikuwa anampenda.
Wewe una mtoto kijana kwa hiyo boma?
wewe una mtoto kijana,
Hauna?
Sina mtoto kijana.
Emma, wacha
Mungu ndiye
Huyo wangu ndio
nikwambie,
anapeana mtoto.
kijana.
Na mtoto ni mtoto, hakuna maneno ya mtoto
Ema, enda pole pole, enda pole
na siongee na huyo Mungu.
msichana na kijana.
pole.
Nyinyi ndio mtaenda polepole, si mimi.
We ongea na huyo Mungu akupatie kijana na mimi.
Si mimi. Na nimewaambia sitoki kwa hiyo boma.
Unaenda.
Kama hukupata na ndugu yangu, pata kijana
Muende juu chini murudi.
Kwenda, unaenda.
Sitatoka.
tupate, ukitaka vizuri. Umesema Mungu ndio peana.
Yes.
Leo ongea na Mungu akupatie kijana na mimi, sawa? Kwa sababu ndugu yangu ameenda. So upate kijana mimi ndio ujue ndiye anapeana.
Haina shida, si wangu unajinyenyekeza ukikuja kwangu kwa nyumba.
Unasikia?
Kuna mahali umesikia nikikataa?
Tangu tukae na wewe,
Si wewe ndio umelemewa na kazi yako?
kila mara sinakwambianga mimi nataka mtoto kijana na wewe.
Si wewe ndio umelemewa? Hata mke wako ameshinda akiniambia vile ulalangi kwake.
Huyu sameza huyu
Ana kwangu si analalanga. Kwangu si analalanga.
Wewe ni kumpenda ya mdomo.
Wangu analalanga mpaka tena nampeanga na tena bado amenizalisha mtoto.
Ni kumpenda ya mdomo.
we
Ni kumpenda ya mdomo.
Sasa niulize mzee,
Kijana kwanza.
Seriously.
wewe unataka huyu mama aende ama unataka kulala na yeye? Chaguo ni mbili na uchague moja.
huyu mama
Unataka huyu mama aende ama unataka kulala na yeye? Kwa sababu nasikia unamfukuza, tena nasikia unamwambia akitaka kukaa pale sijui alale na wewe akupatia mtoto kijana.
sikia. Huyu mwanamke,
What do you want from her?
Unataka nini?
huyu mwanamke,
Kuuliza Wanjiku, marriage
Unataka nini kwangu?
Ngoja.
inakuanga nini?
Vifo ni mimi.
huyu mwanamke
Kila kitu ni mimi. Udaku kunieneza kwa kijiji mpaka huyu mwanaume na udaku mpaka anaambia wanaume wengine vile ndugu yake alikuwa anaishi. Unataka nini?
Emma,
Nikufanyie nini ndio ujue? Nimechokeshwa na wewe na ndugu yako.
Kwani kuolewa kuna maana gani?
Mimi sina haja na wewe.
Wakati ulikubali huyu, ulikuwa unataka nini?
Wewe utaacha ndugu yangu, utaniacha jinsi nilivyo, kwa sababu mume wangu aliniwacha kama nimejipanga, amenipanga.
Emma
So hata ukitaka kwenda wewe unaweza fanya nini?
amekupanga namna gani?
Unaweza enda, sikutaki hata
Kwa
Alishaenda, alishakuacha.
kidogo. Yes, hata kama aliniwacha, mmesikia nikilia? Nililia wakati nilizika mtoto wangu cemetery.
Ashakuacha.
Na saa hii siwezi lia tena. Na hamtanitoa kwa ile boma.
Kama ulipangwa mbona hukupigiwa boma?
Umesikia?
Si mimi ndo nimejenga boma. Mbona hukujengewa boma?
Boma ndugu yako aliacha maneno akasema nijengewe nyumba kwa sababu nimeshatolewa mahari.
Mbona ya kujengea?
Kuna mahali alinifukuza?
Mbona kujengea?
Kuna mahali ulisikia akisema niende?
Mbona yeye hakujenga?
Kwanza ni wewe ndio uliua ndugu yangu.
Ile urithi yake ya matanga alisoma na ya nani alisomwa?
Unajua kwanza ni wewe ndio uliua ndugu yangu na hizi
Si ni mimi.
Alisema kwa sababu hakukuwa, lakini wakati alikuwa hakuwa anakutaka,
maneno zako ndogo ndogo.
Aliwacha kama ameandika will.
hakukuwa anakutaka. Bwana alikuwa anataka mimi.
Alikuwa ameacha kama nimeandikiwa will
Na alisema na
Ndio maana
Wanjiku.
Wewe ndio umeachiwa mali yake.
alinioa.
Yes, na ndio unaona napigwa vita na hivi vinyangarika, nitoke niwaachie shamba.
hiyo will
Utaenda kwa sababu hauwezi
Na siendi,
aliandika nani akuchukue?
vijana.
Aliandika nani akuchukue?
sitoki, sitoki, sitoki.
Nani alisema nani akuchukue? Nani
Hakusema mtu yote atakwenda uliyejipendekeza kwangu. Ukasema watoto ni wadogo unataka kunisaidia.
kama ni kujipendekeza mbona ukakubali?
Umenielewa?
Si
Na ndio
Na pesa zako
ungekataa?
maana usiku unakuja kugonga kwa mlango yangu.
unakujianga. Unakujenga tu pesa.
Yetu bibi yake akikupea udaku anakuambia mimi ndio niliyeua marehemu wa mji yenyu.
Na si ni kweli hata wewe ndio uliua bwana yetu.
Hii maneno yako ndogo ndogo
Ati?
Wewe ndio uliua bwana yetu.
imefanya ndugu yangu amekufa.
Wewe ndio uliua bwana yetu.
Na kama ni wewe ndio uliua bwana yenyu, kwa nini yeye ndiye aliua? Si alikuwa bwana yenyu nyinyi wote?
Ni yeye alimuua.
Kwa nini yeye tu ndiye ako responsible for what has been happening in that family?
Sisi
Ni yeye alimuua kwa sababu yeye ndiye anajua vile huyu mwanaume alikufa, juu alikuwa anamtesa, anafanya nini, hataki kumpikia. Mateso mingi huyu mwanaume alikuwa anapitia, anakuja ananiambia.
Wanjiku, mwanaume aweza akaongeza bibi bure.
Hata anamfungia mlango, hata akienda kubisha hiyo mlango anamfungia mlango.
Okay.
Mwanaume hawezi oa bibi kama bibi wa pili bure.
Mwanaume aweza akaoa bibi wa pili bure.
Okay.
Mwanaume
Ataoaje bibi wa pili
Anaoa
anao bibi wa pili na
bure?
kwa sababu ya kujipendekeza kwake, kwa kujipendekeza kwake,
sababu. Unasikia?
Na mimi wacha nikwambie,
kujionyesha wewe ni mzuri, wewe ndio unafaa, wewe ndio kila kitu. Hata hizo vitina zote unamwambia.
Emma,
Hizo vitina unamwambia, mimi ni mudaku, no, mimi ndio nimeua watu wote hizo maeneo, umeniharibia jina kwa whole villages, sina hata jina.
hata ukikuja hapa
Siwezi tembea kwa sababu yako, kwa kuniharibia jina.
Kama ulikuwa mzuri, mbona huyu mwanaume alikuja kunitafuta kwetu?
Wanjiku,
Alikuja kutafuta.
Kama ulikuwa mzuri.
unaona huyu mwanamke kama
Alikuja kutafuta.
Alikuja kunitafuta.
anajipendekeza
Alikuja
Alikuja
vile
kutafuta ama wewe ndio
kunitafuta.
anajipendekeza hapa kwake,
ulimforce aende kwa mama yako?
Ngoja.
Kwani nilimkuta wapi?
Ngoja, ati?
vile anajipendekeza kwako, hata kanisa alifukuzwa kwa sababu ya hii mdomo yake. Baada ya kuzika mtu wake, wakaona vifo zinaingia, wakasema huyu mwanamke alikuwa anakisema.
Hakuna kitu kama hiyo.
Akafukuzwa kanisani huyu mwanamke.
Hakuna kitu kama hiyo hata kanisa. Kanisa ndio ilinizikia mtoto kama wameniwacha nimesimama na marehemu.
Baada ya mazishi,
Huyu ndiye alikuwa mtu alikuwa anachukua panga kusema anataka kuniua nitoke kwa hiyo bo.
Huyu unasimama naye, huyu ni pepo.
Na Wanjiku nimekwambia mali ya mzee wangu hiyo kidogo tu, hata kama ni kashamba 3 quarters.
Huyu.
Ndio maana huyu anataka kwa sababu amezaa watoto wanaume. Ndio maana anataka hiyo shamba achukue. Na utaweza,
mimi sina
Shamba mimi watoto wangu watajenga, nimezaa vijana wawili.
tutatembea na wewe kila mahali.
Shamba watoto wangu watachukua, mimi ndio nimezaa vijana wawili.
kila mtu.
Wewe hata ukienda utaenda tu mkono wako tupu.
Hautachukua. Hautachukua.
Utaenda na nini? Hakuna. Mimi
Tutaona.
We Emma
nitabaki tu kwa boma nikijenga pale watoto
Tutaona.
Ngoja.
wangu walime.
Tutaona.
Wewe unabaki na nini? Mimi ndio nimezaa vijana.
Wakati mzee wenyu alikuwa hai, nyinyi mlikuwa mnasikilizana kweli?
Hatukuwa mtu akichukua bwanako Wanjiku, kusema ukweli unaweza kuwa na yeye na furaha.
Tusikizane naye na na chuki na vitina.
Tunasikizana na yeye na nini? Na yeye akalikuwa na vitina akakwambia bwanangu maneno ni vile tu bwanangu alikuwa na upendo na mimi hadi akanitolea mahari, alikuwa ananipenda.
Hakuwa anakupenda. Bwana hakuwa anakupenda, tuseme tu kweli, hakuwa anakupenda.
Alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda.
Angekuwa anakupenda angekuja kunitafuta.
Hata saizi akirudi unaweza ona maneno.
Wanjiku,
Miujiza na miracles inaweza fanya.
Nakwambia huyu.
Wanjiku, Wanjiku,
Wewe msinikumbushe machungu. Msinikumbushe machungu ya mume wangu plus na mtoto wangu na nyinyi watu wa familia, hata wewe.
toa hiyo machungu, toa hiyo machungu.
Yaani unaweza sema mume alikuwa wako.
Nyinyi ndio mmeunganika. Yes.
Nani alikuwa anatembea na mume hata kwenda kwa bank kutoa pesa?
Uwe.
Ni wewe.
Si ni mimi?
Uwe.
Okay.
Wanjiku,
Uwe.
Ananiambia mama, vaa nguo tuende.
Wanjiku,
Ngoja mzee.
Kabla hata hajakula, mam, umekula? Kabla huyo ampe chakula hata atakuja kwangu kuniuliza kama nimekula. Mama umekula?
Okay.
Akakuja kunitoa mpaka kwa boma yetu na wazazi wake na huyu. Ako hapa ni witness. Akanileta mpaka kwa nyumba.
Wewe ndio uliwakoroga akili mpaka haka. Kwanza kamekorogeka vibaya sana.
Akanyang'anya mpaka nguo, mwanaume alikuwa ameweka nguo kwake akatoa akaleta kwa nyumba
Haka kamekorogeka vibaya sana.
Wanjiku,
yangu.
Ha?
Okay. So wewe, ngoja kidogo mzee.
Wanjiku,
So wewe ndio ulikuwa unaishi na mzee kwa sana.
ungenipatia nafasi.
Nakwambia alimnyang'anya hadi nguo. Alimnyang'anya hadi nguo.
Alienda kuishi kwake kwa sababu ya kumkoroga akili. Alienda kuishi kwake kwa sababu ya kumkoroga akili.
Nikamkoroga na nini?
Sasa akuji hata huko kwangu.
Mapenzi, mapenzi.
Yeah.
Dakika ya mwisho kipindi cha lala salama ndiye akamweka kabisa kwake.
Mapenzi.
Hata nikijaribu kwenda kumchukua huko aka kana vimba, kana fura kama mandazi aka. Aka ndio kanini
Wanjiku,
Nakwambia huyu mwanaume alikuwa ananipenda.
aka? Aka kama mwanamke ndio.
Kunipenda? Wewe bwanangu. Ai. Alikuwa ananipenda.
Wanjiku, hata huyu, hata mimi mwenyewe nampenda.
Okay.
Hata huyu ananipenda.
Unasikia? Hata mimi mwenyewe nampenda. Na wacha nikwambie, mwanamke ni wa mume na mume ni wa wanawake.
Si uongo.
Okay.
Unasikia?
Yes.
Na ujue kuanzia leo hata huyo wako uko nayo ni ya wake.
Na mke
Mimi usinipangie kwangu, sawa? Usikae hapo uanze kunipangia kwangu.
Hivyo hivyo ndio kana kuanga, hivyo ndio kana kuanga
si mimi nakuelezea.
No, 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 no. Wewe panga kwako, pangana na watu wako.
kakupanga panga na wanawake wa watu na mabibi za watu. Na responsibility imemlemea.
Basi umalize hii kesi basi, kama hutaki upangwe.
Una wewe kwani unataka kunipanga kwa sababu ya nini?
Wewe ni mwanamke, lazima upangwe.
No, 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 no.
Mwanaume ni mume ya wake na mke ni ya mume.
Bwana akikupenda unasikia uchungu. Huyu kama mimi ni
Aha.
Unasikia?
mbaya, mbona huyu alinipenda mwenye alienda, huyu
Mimi nimekubaliwa kulala na
Ngoja.
alinipenda?
wanawake 10 nikitaka,
Aha.
Wanjiku, acha nikwambie.
lakini mke ni wangu peke yangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Okay. Sasa niulize wewe, huyo mke wako wa kwanza saizi wewe unajua ako wapi na anafanya nini na watoto 7?
Ni mume,
Because you are telling me mke wako saizi amepoteza mimba, mimba yake imetoka na amepoteza mtoto mdogo, si ni kweli?
ni mke wangu. Juu ya hii.
Ngoja, si unasema amepata miscarriage na amepoteza mtoto, right? That is what you are telling me.
Juu ya huyu.
Sasa saa hizi unafaa ukue uko hapo na yeye unamsaidia katika hii hali ngumu. Ako wapi hapa simuoni? Wewe unaniambia huyu ametoroka kwake, ametorokea huku.
Ametorokea huko the way pia mimi.
Hashughulikii mke wake.
Ashughulikii mke wake, ni
Anamshughulikia.
Sasa
Hata kabla sijakula mke anakuanga
fitina tu.
Sikia, sikia, sikia.
ameshughulika. Mpaka niulize. Mpaka nauliza mama Witi
Udaku tu.
wewe ndio unaniambia utachunga wanawake wa 10?
amekula.
Wanawake wa 10.
Sikia, sikia Wanjiku.
Anatuchunga.
Mimi sikujua kama atakuja hapa.
Anatuchunga.
Okay.
Unasikia? Mimi amekuja kuniita. Unaitwa mahali fulani.
Yes.
Tunaenda sisi tukiwa watatu.
Yes.
Nikamwambia unajua vile mke mwenzako jinsi alivyo. Akasema hapana, twende tu tutengeneze hii maneno, maneno itakuwa mzuri. Si ati nimeshindwa na kulinda familia.
Wanjiku.
Wanjiku acha. Hata yeye ndio apate nguvu ya kuongea na ongea juu ya huyu.
Haujashindwa na kulinda na familia.
Sijalindwa.
Okay.
Mimi sijashindwa na siwezi shindwa. Huyu ameni
Kwa sababu kumbuka mke wako wa kwanza ana complain, huyu hapa ana complain. The only person mwenye ana enjoy anything ni huyu hapa.
ingekuwa
Ukweli.
Na ni kwa sababu all your attention iko hapa, haiyuko kwa wale wengine. Hauoni hapo kuna shida?
Huyu mke angetaka vizuri, angeambia mke mwenzake.
Mke ni kiburi huyu.
Aha.
Ha? Unasikia?
Unaona hata ule mwingine akikuja hapa atamgeuka huyu.
Na hawezi kaa pamoja kwa sababu masengenyo ya huyu.
Hawezi nigeuka juu tunakuanga na kitu kimoja akiniambia siri ya huyu.
Eh? Kwa sababu unasikia?
Mke mkubwa akikuja hapa atageuka huyu.
Mimi Wanjiku, acha nikwambie.
Kwanza
Mimi machungu kwanza ile niko nao, acha wasilete ma excuses zile hazina miguu na mikono. Mimi kinachoniuma ni vifo zile zimejipanga kwa maisha yangu. Mume wangu akaenda kwa njia ya kutatanisha. Mtoto yangu akakufa kwa njia ya kutatanisha.
siku ile mlikuwa mnaenda kwa soko.
Au akanishikia mpaka hadi panga.
Siku ile mlikuwa mnaenda kwa soko.
Ni uchungu sana. Nikatoroka mpaka nijifungia ndani ya nyumba na watoto.
Na
Huyu anasherehekea plus na hiki kitu yake. Wanasema muue, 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 muue.
wamama wenzako
Mimi tu ni Mungu ndiye
Kama hutaki kwenda unataka nini?
uliongea namna gani kwa mama Witi?
amenisaidia.
Kama unataka kwenda unataka nini?
Na siendi.
Kama unataka kwenda unataka nini?
Kama mpaka kufikia saa hii niko hapa, hakuna vile naweza enda.
Unataka kufa. Kama huwezi enda kwenu.
Na siendi.
Kwani ulifukuzwa?
Hapa nani atakusaidia? Hapa nani atakusaidia?
Nani atakusaidia?
Nitasaidiwa.
Nimekataza baba Owiti asikusaidie.
Na nani?
Utasaidiwa na nani?
Nitasaidiwa.
Utasaidiwa na nani?
Nitasaidiwa.
Utasaidiwa na nani?
Nimemkataza. Sasa
Nitasaidiwa.
Na nani?
nimemkataza.
Tuambie na nani?
Nitasaidiwa hata na Wanjiku. Si ndio nimeenda kumuitafuta nisaidie mahali problem iko.
Wanjiku pia kuna kitu niko nayo.
Hata
Hakuna ile kitu niko nayo.
Wewe mzee, tunaongea mambo ya fedha na mawaidha, okay?
hata kama ana mawaidha peke yake inaweza nisaidia mawaidha.
Hapana.
Because wewe umeneglect huyu, umeneglect mke wako wa kwanza.
Si lazima ulinde mwanamke na pesa peke yake.
Hata nilienda kuambia mke wake nikamwambia,
Sasa watoto watakula nini?
Unasikia? Ukiwa na pesa, uko sehemu zingine pia uko nayo sawa.
Aha.
Mwanamke atakaa.
Okay.
sehemu gani uko nayo?
Na pesa si shida.
Ako sawa.
Sehemu gani uko nayo na wanawake
Mimi niko sawa.
Ako sawa.
watatu? Na ni mwenzako karibu kufikisha 50 years. Yes, amelemewa mpaka na mahitaji. Hata huko akienda ni kukwama tu kwa sababu amemshikilia tu kwa sababu ya pesa.
It means inamaanisha wewe ndio
Na ndoa lazima ishikiliwe.
Si ati hata huko chini ati anasema ati kuko sawa.
Na ndoa lazima ishikiliwe.
Hakuna huko chini mahali kuko sawa.
Ndoa inashikiliwa na mkono yote.
Ni kujigamba tu.
Juu ni kujigamba tu na kujipea masifa, masifa hakuna.
nikujaribie saa hii uone.
Yes, eh.
Nikujaribie hapa saa hii uone.
Saa hii wakati umefika hapa unataka kujaribu.
Unataka nikujaribie hapa saa hii uone.
Saa hii ndio umefika hapa kwa Wanjiku unataka kujifanya unajua. Ndio unajua kufanya.
We, nimekuambia
Na huko kwa nyumba unalalanga tu mpaka hata unajaribu na kuamsha.
Wanjiku ni mke mwenzako hata kusaidia.
Ukikula kula umbu. Wewe usiniletee zako wewe.
Unasikia?
Usiniletee na hiki
Kutuleta hapa
Ukitoka hapa utaenda wapi?
nyangarika yako. Ha?
utaenda wapi?
Ukitoka hapa
Ndaenda kwangu, si mimi mume wangu alinipanga.
utakula nini kwa hiyo nyumba?
Ataletea watoto wao.
Nani?
Huyu ataletea watoto wao damu
Naenda
Nikupate.
yao.
babe,
Damu yao ndio atawaletea.
Nikupate.
enda uchukue watoto ukae nao kwako.
Watoto wangu hawaendi na mtu.
Naenda. Watoto nitachukua.
Si ni nyumba ndio unataka?
Watoto wangu hawaendi na mtu kuishi na mwanamke. Ule sijajua.
Watoto utanipea.
Aendi,
Utanipea wewe
Haujui huyu?
hawaendi.
uende kwenu.
Na hata watoto wenyewe wakiambiwa na wanajua story ya huyu, hawaezi enda.
Haujui huyu?
Watoto
Haujui huyu?
Hawaezi enda.
wako ni dudu mbaya kama wewe. Watoto wako ni dudu mbaya kama wewe.
Wanjiku, wakati ndugu yetu alikufa, huyu akasimama akasema mimi na mke mwenzangu sasa tukae kwa imani.
Acha tu nikwambie ukweli.
Mimi sina maneno mingi. Unasikia? Wakati ulikuwa unasema hayo maneno, haukujua bado utakuwa na maneno mengine.
Nilisema hivyo kwa sababu huyu mume ule tulikuwa tunapigania naye alishaenda.
Sasa tungeendelea kupigania naye nini?
Na mbona ukakubali?
Wewe ndio umekuwa mwanaume, badala ya kukuwa mwanaume umerudi kukuwa mama, kupiganisha hao wanawake,
Mbona ukakubali tena kushare bwana moja?
Hebu nikuulize Wanjiku, sasa mimi nikiambiwa niende, sasa nikiambiwa nirudi kwetu, sina paka vitu zangu narudi kwetu.
kupiganisha mpaka mke wako.
Kwani kwetu nilifukuzwa?
Na si uende, na si uende, na si uende.
Ni nini wewe huwezi enda unaambiwa uende? Mimi sijafukuzwa.
Wewe unakatalia kwetu.
Mimi sijaambiwa niende.
Wewe ndio umekuja kwangu
Mimi sijaambiwa
Unasema
kuharibu mji yangu.
niende. Mimi wananipenda, mama mkwe ananipenda, my
Kwa nini
Emma,
in-laws wananipenda.
unaniharibia jina?
Emma,
Kwa nini unaniharibia jina ya kusema nimeua watu?
Wewe hakutaki Emma, si wewe uende. Si wewe uende.
Emma,
Ni watu wangapi nimeua?
Emma, una
Mbona hujaenda kunistaki nimeua nani?
Hata mother in law akisikia umenileta hapa, sasa angekuwa hapa, angekunyonga nyonga tu.
Ungeenda kunistaki uniripoti kotini nimeua mtu na
Mother in law. Angesikia tu umenileta hapa.
Wanjiku,
ukuja na evidence nimeua
Ungejua.
Wanjiku, afadhali tuende hii maneno tutengeneze siku ingine, alete familia yote wakuje hapa.
nani? Mimi hakuna mtu nimaiua. Hakuna, tunatoka hapa kama tumepata solution
Okay.
Unasikia?
Oyugis.
Yes.
Tunatoka hapa kama tumepata solution.
Bila familia, Kwa sababu tuko na familia.
Hii kwanza maneno ya kuniharibia jina niliua watu.
We
Hiyo ndio kitu nataka ikomeshwe na Wanjiku anisaidie.
Yes.
haitakoma.
Niende niishi na amani yangu.
Wewe ukitoka
Yes.
Ukifufua watu wenye uliua, hii maneno itaisha.
kwetu, hii maneno ya kifo
Ukifufua watu uliua wote warudi hai, tunaweza tengeneza hii maneno. Lakini hujafufua hawa watu.
Sasa ngoja mzee, mimi niko na swali kwako wewe Magi. Magi, wewe first of all, wewe ulikuja kwa ndoa ya huyu mama, okay? Ukaingia kwa hiyo ndoa ukachukua mzee wake.
hakukuja, tulimleta, hakukuja.
Magi, unajua unaongea baya, nilikuja. Nililetwa, nilikuja kuulizwa kwetu.
Nani alikuleta? Alikuwa anaingia kwa mother in law.
Sasa mumeridhiwa huku, nasikia wewe ndo unakuja kufukuza huyu sasa atoke kwa hiyo boma.
Huyu anaenda.
Wewe ndo unafukuza watu.
Walimleta tu kwa
Huyu anaenda.
Wewe huku mleta kwa hiyo boma, kwa nini wewe ndo unamfukuza?
hata huyu
Mimi simfukuzi, tumeambiwa tumfukuze na mama mkwe.
Wanjiku sikiza.
Huyu anaua watu.
Hata unaona huyu ni wa kudandia dandia tu magari zile ziko kwa store.
Wanjiku zimeangusha, oh, zile magari zimeangusha.
Zile magari zimeanguka.
Oh, kwa hivyo wewe
Huyu alikuwa anajipendekeza kwa mume wangu wakati alikuwa hai.
uliangusha
Akienda huko anamfidi na maneno.
Yes.
Yule mke wako ako hivi, kanafanyanga hivi, hadi anamwambia mpaka anakuanga na wanaume.
Na ni kweli unafanyanga.
Mimi sijawahi kuwa na wanaume.
Unafanyanga, kwani ni uongo?
Mbona ya kuishi na bwana yake, labda alikuwa na bwana yake huko, amekuja kukwamilia bwana ya mtu, ama mbona angetafuta bwana yake aolewe?
Wanjiku. Huyu tumemchukua hata kama hajapata hata mtoto mmoja.
Mimi wamenichukua hata kama sijazaa.
Ni dudu mbaya.
Unasikia? Huyu tumemchukua hata kama ana mtoto, mimba amepata kwetu.
Officially kutoka kwetu, mimi sikuokotwa. Na nikaolewa na nikapata mimba.
Uliokotwa kwa takataka.
Unasikia?
Hata mtoto wa nje sijazaa.
Na kazaa kijana.
Uliokotwa kwa takataka.
Nilikuja na mtoto, sijawahi.
Unasikia?
Wacha huyu analeta visirani kwa boma ya watoto wenye walizaliwa kwengine. Hiyo ifanyikangi kwa Waluo na Wajaluo.
Wewe ndio ulikuwa umeoleka mahali ukakuja. Hizi visirani ndio maana ulifukuzwa huko ukakuja kwetu.
Haifanyiki.
Nilifukuzwa wapi? Wewe ulikuwa huko, ulikuwa umemjua.
Huko mahali ulikuwa umeoleka ya kwanza. Na mbona ukajua huyu alikuwa kwa takataka?
Ndugu yako ndiye alinipenda. Ndugu yako ndiye alinipenda.
Hata wewe
Ndugu yako alipenda, na hata akirudi apata ati kitu kama urudi kwa nyumba yake. Kitu kama wewe, kitu mbaya, dudu mbaya.
mwana kisirani.
Na kwambia hata ndugu yako anaweza kukatakata na panga wewe.
Kitu mbaya na wakati alikufa wakasema kwa umati wa watu huyo ndiye atarithi hao wanawake wawili. Si ulikubali? Ni vile hakupendi, ndio maana hakupendi.
Yeye hakuna mtu alikubali, hakuna, mimi sikukubali.
Mbona
Mimi sikukubali, walinihusisha tu kwa hiyo maneno kwa sababu watoto walikuwa wadogo.
Kweli.
Na ukweli yenyewe sikukuwa na job ile ningemanage kulea watoto.
kwa hivyo ulikuwa unataka usaidizi?
Sasa wakaniambia pia mila yao inaruhusu mtu asitoke kwa ile boma, ushikilie na nini?
Yeah.
Ushikilie na mila upate inheritance murithi.
Kaa ukijua hivi.
Na sasa vile nimeolewa kwa ile boma imekuwa ni maneno. Wanjiku nakwambia ukilala kwa hiyo boma nakwambia utasikia maneno, nakwambia kila siku panga, kila siku matusi, kila siku oh.
Wanjiku, Wanjiku, kumbuka hata bank kuanguka, sawa?
Unatukanwanga bure. Unatukanwanga bure.
Okay.
Natukanwanga bure.
Na kuanzia saa hii amesema alikuwa anataka usaidizi, hiyo banki imeanguka.
Okay.
Tafuta kwingine na pale ya urudi.
Siendi.
Unaenda.
Siendi, siendi, siendi.
Hapo unaenda. Hapo unaenda.
Na kama si hivyo mtanitolea wale wote nilioua.
Unaenda vizuri sana.
Wale mnajua.
Na walete ushuhuda.
Mulete ushuhuda. Hakuna vile unaweza ekelea mtu aliua mtu.
Wewe ndio mbona
Yeah.
Mbona mjaienda kunistaki mpaka mimi nimechukua hatua ya kuwaleta
Kwani tukihesabu hausikii? Tukihesabu watoto wenye umeua hausikii?
kifo imeanzia wakati mtoto wake alikufa.
wewe?
Wakati mtoto wake alikufa, hizi vifo zikaanza.
Okay.
Tukaanza.
Umezika mtoto?
Ah ah.
Unajua haujazika na mama, baba, na umeona mahali wanazika.
Ah ah. Bado.
Hiyo uchungu unasikianga namna gani?
Wewe ndio unaweza sikia uchungu vile mimi nilisikia.
Ha?
Wewe sasa hivi unalalanga kwa mke wako ukisikia mzuri. Baada wewe na huyu bibi yako kuua mke bwana yangu.
Ujue ni kwa nini nilikujengea boma yako peke yako.
Ha? Ni ulinijengea na hiyo ndio furaha, ilikuwa furaha yenyu ya kuua
Juu ya maneno yako ya fitina. Huyu mama atakenda
Wamemtenga bado
bwana
soko.
haoni.
Ha?
yangu.
Wamemtenga kando atulie na bado haoni, bado anapiga tu mdomo.
Huyu mama hata akienda soko anafanya wanawake kuongelea maneno ya familia yetu.
Hakuna vile nitatulia, niko na machungu.
Okay.
Ha?
Mdaku.
Hiyo familia mara sijui nini, mara ule alichukua sijui bibi yake, ule bibi yake sijui nini nini.
Nyinyi ndio wadaku.
Huyu mwanamke sijui huyu mwanamke ni
Na
Wacha kuniita
kisirani.
sasa mama yako Mama yako anasema nini?
mwanamke.
Because wewe umeshinda ukisema mother in law hataki huyu.
Mother in law ananipenda.
Madhala ananipenda.
Okay. Na wewe unasema mother in law anakupenda.
Mother in law.
Okay.
Mother ananipenda.
Mother in law ampendi.
Sasa mother in law anapenda nani?
Mother in law ananipenda mimi na aliniambia nisitoke.
Huyu mwanamke atakiani kwetu.
Ukitaka kujua ampendi, uliza watoto wake hao wanne wako wapi.
Na ndio unaona walisema familia aninherit huyu.
Wanjiku.
Kwa sababu ningekuwa mbasi wangeniambia hiyo siku niende.
Yes.
Wanjiku.
Kwa nini wanasema ati niende saa hii?
Wanjiku. Tulikuja tukagundua huyu mwanamke kwanza akatenga mandugu wetu na bwana yake marehemu. Mimi kuhurumia watoto wa ndugu yangu si kumhurumia.
Okay.
Juu watoto walikuwa wadogo. Huyu mwanamke, ngoja kwanza niongee.
Wanjiku, acha nikwambie.
Wacha kuwa mwanamke kimbelembele. Unasikia?
Wanjiku, kutenga huyo mwanaume ni baada ya kukimbia.
Hata watoto hawezi enda kwa mama mkwe, watoto wake hawezi.
Unajua hawajui kile ile machungu ninayopitia.
Saa hii unajua hata wangu nimewacha kwa mama mkwe.
Hawajui machungu ninayopitia. Kutenga huyo mwanaume ni dakika walinipata tu nikiishi na amani na mume wangu.
Yes.
Tunapendana. Mume anapeleka watoto shule, anawashughulikia kila kitu.
Angeoa.
Lakini baada ya kaka kitu kuja kuingia kwa ile ndoa, ndio maana
Angeoa.
Kakitu ni wewe.
changamoto ilianza kuingia.
Kakitu ni wewe, huyu mwanaume
Yes.
Ha?
Yes.
alinipenda.
Hapo ndio maana changamoto ilianza, kwa sababu huyu amemfedi na
Unajua Emma, wachanga madharau wewe.
Hata kunitongoza.
maneno, anamwambia angalia vile bibi yako anaka, ni sura mbaya, sijui vitu mingi.
Emma.
Udaku anatembeza kila kona huyu mama.
Na we pia Magi. We pia Magi.
Kwanza wewe ndio uko na vitina, wewe.
Magi.
Vitina zako zitakuponza.
Magi. Mwanamke mwenzake anakuita aka kakitu na umenyamaza.
Unanitaka kitu. Unanitaka kitu.
Kwa hivyo unamwakisha kiberiti, si ndio?
Unanitaka kitu?
Na kuuza unawakisha bibi yako kiberiti.
Emma.
Unanitaka kitu?
Wewe.
Emma,
Wewe.
Unanitaka kitu?
unaitwa kakitu.
Wewe.
Ndio namuuliza ananitaka kitu?
Vile wewe ni mwanamke uko na mwili hivi, aka umbu hii atakufanya namna gani?
Mimi ni umbu.
Ndio maana bwana wangu alikuwa na kila mara anashinda kusema eti huyu ni umbu.
Mimi ni umbu.
Na shida ananiambia venye tabia zake ni
Mimi ni umbu.
Angalia.
mbaya. Hata kupika peke yake hajui.
Hata kama bwana wako akinyesha kanakaa tu umbu kama mimi. Huyu bwana wako ni umbu.
1GB. Kaita 1GB.
Ni mwanaume.
Nampenda hivyo, nampenda hivyo.
Ni umbu pia yeye, ni umbu.
Ni wangu. Ni wangu.
Afadhali mwanaume
Ako
Ni umbu juu
akae hivi, lakini si kama mwanamke.
kama mwanamke kana mwanamke anakaa hivi kapendwa, mwanaume ni mwanaume anatoka hivi natoa vile.
Aka ka 1GB.
Bwanangu alikuwa cute boy kukushinda wewe. Sijui hata wewe ulizaliwa boma gani. Hata ukisema ulizaliwa kwa ile boma, sioni kama ulizaliwa kwa ile boma
Bwana mgani alikuwa bwana wako mgani alikuwa cutie boy? Bwana wako mgani alikuwa cutie boy?
Nani?
wewe.
O,
Bwana yangu.
Huo wangu tunasema ndio alikuwa cutie boy wako.
inamaanisha umeunganisha mama yangu na tabia zako, si ndio?
Wako. Ha? Hata mama mkwe atambui hata watoto wako. Anatambua wale wangu vijana
Umeunganisha mama yangu na tabia zako, si ndio?
Niliwaambia mwache kuleta excuses zile haziko hapa.
wawili. Vijana wawili.
Tunataka Wanjiku, tumeleta hapa hii story ya kujua vile wanashinda wakiniharibia jina niliua watu.
Yes. Waache.
Tulisema uende,
Umeua.
Muache hiyo
Ah,
umeua, tumesema
tabia.
si uongo.
uende.
Muache hiyo tabia.
Tunasema uende, umeua.
Si uongo.
Siendi juu hamjaniletea evidence ya kuonesha
Na ukweli
Na kama ulijua uendi,
mimi niliua mtu.
itadhihirika wazi.
umekuja hapa. Si hapa tulikuwa tunafikiria ni Wanjiku aende akusaidie kubeba manguo zako ukienda.
Nilikuwa nataka mkomeshwe. Hata Wanjiku anisaidia ajue mtu hawezi, mwanamke ule ameolewa kwa boma
Kubeba nguo.
O, Wanjiku, Wanjiku.
hawezi huwa wale watu kwa hiyo boma. Umenisikia?
Unaishi nao kwa amani.
Naishi na wao kwa amani na nafaa nipende mother in law, nipende father in law, nipende wale watu wa boma, na ndio mpaka unaona saa hii sijawahi enda.
Hakuna imani. Wanjiku
Wanjiku nikuulize.
Yeye ndiye ameisha akirandaranda akirandaranda.
amekuja umsaidie, si ndio?
Wanjiku, watu wawili wanaweza toka kwa boma moja wakuja waseme mtu ni mbaya kama ni mzuri.
Amekuja umsaidie.
Mbona haja kuja na mwingine? Sisi tumekuja wawili.
Wanjiku amekuja umsaidie. Ili usaidizi utamsaidia, ende umsaidie kubeba manguo zake.
Zake.
Okay.
Kwa
Hiyo tu.
Anaenda wapi?
sababu mtoto alikuja nayo aliwa na hizi maneno zake.
Naenda. Naenda. Nakwambia rudisha ndugu yako anirudishe msichana vile nilikuwa.
Unasikia? Watu ndugu yangu tunabaki nao.
Mkirudisha usichana wangu vile nilikuwa,
Yeah.
Unasikia?
hiyo naye nitatoka.
Huyu ende umsaidie kubeba
Watoto unaenda uende tu peke yako uache watoto.
Siwezi enda
manguo zake.
Enda tu uende peke yako uache watoto wako.
na siwezi enda juu sasa mimi ni mama nimekomaa, siwezi enda.
Sasa kwa nini wewe mzee unataka kuseparate watoto na mama yao? Because sasa kama ndugu yako angekuwa uhai saa hii, angependelea hii mambo mnafanya mna treat huyu mke.
Alikuwa anasema hata aende.
Huyu mwanamke aende.
Na unajua bado wajaona kenye kinaendelea bado kwa muji.
Bwana yangu.
Wanataka niende lakini wajue kitu bado itawakula. Yule mtoto wangu niliyezika cemetery ndio anawakula pole pole akiua hiyo generation one by one.
Juu ya nini?
Wakipata mimba inatoka. Akipata mimba inatoka kwa sababu ya ule mtoto
We ndio
Kwani mtoto alikuwa wa hiyo boma?
nilizika analia machozi kwa
Alikuwa wa hiyo boma.
chanzo
Huyo mtoto alikuwa wa hiyo boma.
sababu mume wangu alikuwa anampenda.
ni kukuja na huyu mtoto kwa boma.
Msinilete.
Wamekufanyia injustice.
Yes, mlinifanyia vibaya.
Wakuombe msamaha.
Alikuwa wa hiyo boma mtoto.
Yeah, muniombe msamaha.
Nani aombe msamaha?
Nani akuombe msamaha?
Nani anaomba?
Msiponiomba msamaha, baada ya 10 years mtaomba msamaha.
Nani anaomba
Mtajua kenye nilikuwa
Hey.
msamaha?
nasema ni ukweli.
Nani anaomba msamaha? Wakuomba msamaha hatuoni hapa.
Ah?
Hatuoni wakuomba msamaha hapa. Ati wakuombe wewe. Wewe licha ya kumaliza boma. Umalize tena tukuombe msamaha.
Wewe uombe msamaha.
Wewe.
Mtaniomba msamaha, si ndio?
Juzi
Ikianzaje?
Hamtaniomba msamaha na hiyo udaku yenu mnanieneza kwa kijiji.
hadi wakati mtoto wake alikufa, mtoto wa sisi yangu ameenda,
Ya?
Okay.
tukaenda tukazika. Kukakaa kidogo, wa ndugu yangu Ameenda.
Ni
Hata kama ni wewe utavumilia.
Oyugis, wewe unataka kujifanya wewe uko na uchungu sana kunishinda.
Kukakaa kidogo, mtoto wangu akakufa, mimba ndio baada ya wiki ngapi mimba ikatoka.
Oyugis.
Ni ukweli.
Oyugis, nataka kujifanya wewe ndio uko na uchungu sana.
Na hawagonjeki.
Hapa uchungu kwa sababu mtoto wake alikufa.
Unahesabu mpaka kifo moja kwako na mimi ndio nimekuwa na kifo mingi.
Hawagonjeki. Ngoja kidogo.
Umekuwa na kifo ngapi?
Mbili, bwana kukufa nadhani kazi rahisi.
Bwana ni wako alikufa ama ni wangu?
Ha?
Bwana wewe ndio uliua.
Bwana alikuwa wangu, Bwana alikuwa wangu.
Wewe hesabu mtoto wako ndiye alikufa, si bwana. Bwana alikuwa wangu.
Hizi vituko zako ndio iliua bwana.
Eh.
Unasikia?
Eh?
Hizi vituko zako
Alipea bwana pressure kichwa tu.
Hakuna vituko zangu.
ikawa mtoto wako.
Kwanza ulikuwa na vituko wewe ndio ulikuwa hata bwana yangu.
Unasikia?
Kwa sababu gani?
Mbona hata watu
Unapata ulikuwa unaenda unalala na bibi ya ndugu yako huyu mdogo.
mgani? Mbona hukusema wakati huo?
Ndio nasema
Mbona kusema?
Mbona hukusema wakati huo?
saa hii ndio nikuanike dunia mzima kusikie.
Mbona kusema wakati huo? Huyu mwanaume, huyu mwanamke ni alipea bwana yetu pressure.
Mbona hukusema saa hiyo?
Kwa sababu baba nani alisema tu kichwa inamuuma. Kichwa inamuuma pressure. Kelele amempigia usiku mzima, kuja kwangu ananiambia, "Hey, wacha nikunywe hata maji Magi." Hey, mwanamke amenipigia kelele usiku mzima.
Mm.
Uniambie si pressure mwanaume alikufa?
Unajua, unaona vile anaekeleanga watu maneno.
Sasa ngoja niulize, because mzee ulikuwa unaniambia kitu na umesema watu si ati ni ugonjwa wanapata.
Si ugonjwa.
Okay?
Tangu mtoto wake akufe kwa ajali,
Yes.
kifo imekuwa iki rotate kwa boma. Kwa sister yangu, kwa ndugu yangu, kwangu, kwa sister yangu, kwa ndugu yangu, hivyo hivyo.
Kwako. Okay. Na watu hawagonjeki.
Wewe katikati yangu mimi na wewe.
Hawagonjeki
Wanaenda tu bila nyinyi hata kujua sababu.
Aki.
bila sisi kujua.
Sasa sababu mka narrow it down tu ni huyu ndiye anafanya hizo vitu.
Tukaona ni huyu tangu mtoto wake akufe
Okay.
Juu tulimwambia mtoto asiendelee kwa boma.
ndio haya maneno yote inatendeka.
Okay. Na sasa niulize wewe kuna mtu ambaye umepoteza kwa familia yako, kwa boma yako wewe?
Hakuna mtu amepoteza na ndio ndiye ako na
Kwa boma yangu hakuna.
Wewe unajuaje?
uchungu.
Wewe wacha kimbelembele hapa
Lakini sasa tunaona ni mume wangu wakati mtoto bibi, mke mwenza anapoteza mimba, mtoto anapotea. Ni uchungu kwangu.
Kweli. Na wewe umepoteza mtoto wako.
Mimi nimepoteza mtoto nikapoteza bwana.
Na mzee pia amekufa.
juu ya tabia
Nani ako na machungu zaidi
Bwana ni wangu ama ni wake?
yako,
WANJIKU?
Okay.
juu ya tabia yako.
Si mimi ndio niko na machungu. Huyu ako na machungu gani? Anaenda tu kuchukua tu maneno kutoka kwa bibi ya mtu ndio anaweka kwa kichwa yake, ndio anatembea na
Sasa.
Ema kukuja hapa itakusaidia.
ati bibi ya fulani mtoto wake alikufa.
Ema
Bibi ya fulani mtoto wake alikufa. Hiyo inaweza ikakupea machungu kweli? Na mimi nikiamka asubuhi nakutana na kaburi mbili kwa boma.
Inanipea. Sina mume.
Unajua hii kitu ni uchungu.
Sasa it is very painful and I understand that. Sasa hapa hivi we are not going to go by word of mouth that sasa mnatoa mtu kwa boma mnamwaccuse yeye ndiye amefanya hizi mambo zote, okay? Na sasa producer, mimi nataka kwanza unisaidie na simu ya Magi kwa sababu hapa ndo tunaanza. Okay Magi?
Simu ya Magi ufanyie nini?
Ngoja kwanza. Sasa ushaanza kucomplain hata
Simu ya
Sasa simu yangu
usisikilize.
Magi,
nafanyia nini?
Eh?
sikia, simu ya Magi ufanyie nini?
Kwanza first of all, wewe ndio ulikuja kwa hiyo boma wa pili.
Hiyo simu ndio umenunua ama ni mimi?
Okay? Sasa hata kama ni wewe ulinunua, unataka kila mtu ajue ni wewe ulinunua?
Unashika simu yangu iko na nini? Mbona hujachukua ya
Huh?
Na wewe unaitisha kama simu ni yako.
Sikiliza explanation yangu kwanza, okay? Wewe ulikuja kwa hiyo boma, ukaingia kwa ndoa ya huyu, ukamkosanisha na mzee, umechukua mzee
Na ni ukweli WANJIKU, nalianga kila siku.
Si amekuja huyu
wake.
mimi
Nalianga kila siku.
Sasa
tulimchukua.
walinikujia kwa boma.
mzee wenyu ameaga, mtoto wake ameaga, huyu mama anateseka, wewe bado unataka huyu mama atoke aende.
Sina mahali pa kujikinga. Tena nitoke niende.
Aende wapi? Kama mtu ni wa hiyo boma ametolewa mahari, kwa nini mnataka kumfukuza?
Boma mzima inasema aende.
Ha?
Boma gani inasema
Boma mzima inasema
Boma mzima ni nyinyi
Boma mzima.
aende?
wawili.
Boma
hata
Boma mzima ni nyinyi
gani?
mama mkwe anasema aende.
wawili.
Sikia.
Fungua simu yako.
Hata mama mkwe anasema aende.
Tufungulie simu mama. Fungua simu.
Hata mama mkwe anasema aende.
Sikia Emma, afungue kama nani?
Open that phone.
Unafungua simu
Sasa simu nafungua ya nini?
Tufungulie simu tafadhali.
kama hii simu mimi ndio nimenunua ufungue.
Sasa mzee, kwa nini unaleta kiburi hapa saa hii?
Hapana.
Hii simu yangu nafungua kwa nini? Sijajua sababu ya kufungua simu.
Tunataka kuona unaongea na kina nani huko, mnasema nini?
Kuongea na watu wangu tena inahusu hapa.
Tukitoka kwako tuchukue ya huyu mzee tuangalie anaongea na kina nani na anasema nini.
Asiongee na mimi. Asiongee na mimi kwa simu.
Nisiongee na bwana wangu kwa simu.
Fungua. Open the phone tafadhali. Hapa tumekuja wewe mzee si ulikuwa unataka unauliza tunasaidia aje?
Kwanza usiniite mzee.
Wewe uko na miaka ngapi?
Usijali miaka yangu.
Huyu ni mzee, achana na yeye.
Usiniite mzee.
Huyu ni mzee.
Unataka nikuite kijana?
Ni mzee lakini ni wangu.
Hata ndugu yangu, bwana yangu alikuwa mdogo kumshinda.
Ni mzee lakini ni wangu.
Yeye ndio mkubwa.
Yes.
So maana
Yes.
Na mbona ukakubali kuoleka na mzee?
sijikubali na uzee. Ndio maana anataka kutembea huku nje
Kwa nini hutaki tukuite mzee?
Wewe usiniite mzee.
akiringa ni kijana.
Afadhali wewe niite mzee.
Okay.
Ni mzee wangu.
Haya basi nitakuita Guka.
Guka ya nani?
Kwa sababu sasa unataka hiyo ni jina ya heshima.
Mwite kijana.
Kwanza unacheka. Unaita guka na unacheka.
Hiyo ni jina ya heshima.
Mwite kijana.
Sinaona uko na mbue, uko na nywele za white.
Ana.
Hata kama niko nazo, hii ni ya mali.
Hizi ni mimi naonanga.
Okay. Na ujue,
Hii ni ya mali.
Hata hana mali yenyewe.
Tajiri.
ngoja kwanza, kukuitwa mzee ni njia ya heshima. Hiyo ni mimi kukuonyesha heshima kwa sababu wewe ni mkubwa wangu. Sasa kama unataka nikuite kama wewe ni age mate, wewe ni Gen Z.
We, ile si ni church?
Wewe tulia, wewe.
Heshima wachanga pale kwa church. Unasikia?
Heshima pia pastor huko kwa church, si mimi hapa unaniambia ati unaleta huyu,
Unaona mpaka watu hata waheshimu mpaka chache za Mungu.
Sawa, sitakuheshimu.
Unaona vile anaongea?
mnakuja na huyu mwanamke hapa ati mnataka kuniingilia familia yangu.
Unaona vile anaongea? Hivyo ndio anaongeanga tu ujinga mpaka kwa
Unasikia?
Mpaka bwana yangu mnamuingilia hivyo.
boma. Mwanaume ni mtu wa kutengeneza boma, si mtu wa kuharibu boma.
Sasa nataka tutulie. Sawa, nataka tutulie.
Ile ndizi umeuza ukapea huyu hongo. Utanijua.
Hakuna hongo nimepewa mzee.
Hiyo mgomba rudi upande.
Hakuna hongo nimempea.
Nataka tutulie hapa.
Na tunatoka hapa kama tumepata ukweli.
Yes, tulia ma'am.
Yes.
Wanjiku,
I'm going to go through this phone. Si unataka kujua kenye nafanya?
mimi sitatulia.
Nataka unisikilize.
Kusikia nitasikia lakini sitatulia.
Nitapitia hii simu nione anaongea na kina nani.
Kusikia nitasikia lakini sitatulia.
Sawa. Sawa, usitulie. Nikikuuliza unaniambia hawa ni kina nani? Naona most of the numbers hapa haujasave. Aha. Naona kuna mtu anajiita Dada Roda, huyo ni nani?
Huyo ni mshirika.
Mshirika kanisani? Okay.
Hii nchi yetu imekumbwa na hongo kubwa sana.
Baba Cyrus ni nani?
Ni mshirika.
Hawa wote ni washirika. Hata hujatuambia wewe ni mtu wa kanisa. Mam ni mama yako.
Mama ni mama yangu.
Okay. Naona hapa hivi kuko na mama Awiti.
Huyo ni mke wangu.
Huyo ni mke wako? Okay.
Mkubwa.
Nyeka yangu.
Mama Mike ni yeye? Okay.
Sasa unaangalia contacts,
Naangalia anazungumza na kina nani.
Wewe nyamaza.
Niingie kwa messages zake nione anazungumza na kina nani.
anza na zangu zile amenitumania.
Sawa.
Wewe unaonanga tu kama unapendwa.
Haya, nikiingia kwa messages naona kuna M-Pesa hapa.
Na si unachukiwa.
Tutulie kidogo, tusikilizane hapa. Haya, naona wewe hapa ulikuwa umemtext.
Soma watu wasikie vile alitext.
Ndio umemtext unamwambia morning mrembo, umemwambia morning mrembo, mumeamkaje watoto wazima?
Soma. Akajibu namna. Hapo nilikuwa kwa Mama Witi.
Ulikuwa kama mama Awiti, so unamjulia hali. Ah, okay. Sawa, sitaki kusoma messages zenyu mimi, acha niziachie hapo. Kwa hivyo unamjulianga hali kama hauyuko kwake.
Lazima.
Okay, alright. Hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri. Mapenzi yamenoga.
Na bado itanoga.
Okay. Nataka niingie kwa WhatsApp yako kwa sababu messages hauna mingi. Haya, nikiingia kwa WhatsApp naona kuna Snapchat, your verification code. Kuna group ya shule hapo. Naona kuko na
Unatuharibia wakati, fanya haraka haraka.
Wewe mzee utatulia. Unajua kuangalia simu ya mtu haufai kuharakisha mambo.
Na nani amekutuma kwa simu ya wenyewe?
Haki.
Ukiingia kwa archived naona kuna watu kadhaa huku mnaongea nao.
Ama hujazoea kutumia touch?
Usinitusi mzee. You are trying to distract me and I'm trying to help here, okay?
Nimekuuliza tu. Mimi nilisaidiwa kitambo.
Naomba tusikilizane ndo tuelewane, okay?
Kama umeambiwa
Naona natulia nikiwa hapa hivi kwa messages zako. Naona kuna some conversations huku umekuwa ukiongea na watu kadhaa. Kama huyo dada Roda anakutext hapo anakuambia hi, unamwambia niko poa. Unaendelea vipi? Anasema niko salama. Umepotea kanisa. Unamwambia mashughuli lakini nitarudi. Anakuambia okay.
huyu anakuanga kwa praise and worship team.
Yes.
Ni sawa.
Nikipotea lazima wanitafute.
Na tunakuanga church moja.
So hujakuwa ukienda kanisa for a while now.
Sunday mbili sijaenda, ndio maana wamenitafuta.
Okay.
Ni praise and worship team.
Haya, naona kuna namba hapo inakutext ikikwambia mambo. Alafu anakutext anakuambia simu yangu imekuwa offline, unaweza nitumia hiyo namba nione kama walinicall please. Okay, I don't know who that is. Hakuna messages zingine.
Mtu anajifanya anapendwa na kanisa. Church tunaenda mimi, mke wangu mdogo, Mama yangu, mama Awiti, na wewe ako kwa chacha yake peke yake.
Okay.
Haina shida. Si bora tunaomba Mungu mmoja.
Haya.
Mnataka kujifanya
Naendanga na mama mkwe.
Mbona ukui kwa church moja na
mmeokoka sana.
Naona hapa kuna, ngoja kidogo mzee, kuna some messages ya hapa between you and your mother.
familia?
Huwa unaongea na mama yako kwa sana?
Tunaongeanga na mamangu.
Latest conversations. Singesoma lakini ngoja kwanza.
Sasa si umeenda kwa mamangu kwa nini sasa?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Huyu ndio mzazi wake? Okay. Sawa. Nataka nikusomee. Naona hapa hivi kuna message kwa sababu nimepitia random chat, okay? Na kuna kitu hapa imenihit. Ati mamako anakutext hapa anakuuliza ulimanage ako kama mwanamke kakatoka.
Hako nika lazima kaende.
So hiyo ni conversation gani mnazungumza na
Siendi.
Unaenda?
mama yako? Mama yako anajua mnafukuza huyu?
Mamangu anajua.
So kwa nini anaongea ako kama mwanamke anaongelelea huyu?
Anaongelelea huyu alikuwa anajua anafaa kuenda.
Okay.
Siendi.
Ngoja. So mamako anakuambia ulimanage ako kama mwanamke kakatoka. Wewe unamtext hapo unamwambia hapana mam, nimejaribu imeshindikana, lakini lazima ataenda tu.
Si tunaenda kesha kuomba, huyu mwanamke aende.
Hai, Mama
Naenda kumwombea.
Naenda kuniombea.
yako anajibu hapa anasema, sikiliza, mamako anasema ujue asipoenda wewe na watoto wako maisha yenyu itakuwa hatarini.
Namwombeanga. Ni kweli namwombeanga aende huyu. Kila mara hata naenda nalala kesha.
Okay.
Atoke kwa hiyo boma aende na atafunga tu virago zake peke yake. Raundi hatukufukuzi, unabeba tu.
Sitaenda. Hata mimi sipoenda kanisa napiga magoti yangu kwa nyumba, naye Mungu atanisikiza.
Wewe unauliza mama yako, sasa mam, nifanye nini? Nimejaribu kila kitu. Mama yako anakuambia ongea na huyo bwana yenyu afukuze huyo mama, nishakuonya.
Nilishamwambia mfukuze.
Mlikuwa mnataka kuniua. Mlikuwa mnataka kuniua.
Hata kuua nitakuua.
Ndio mnasema sifai kukua kwa hiyo boma, nafaa kufukuzwa.
Ulisema tulikuchukulia panga.
Mlinishikia panga.
Raundi ni shoka.
Safari hii ni shoka ama power saw.
Haina shida. Na amuta nishikia hiyo shoka juu. Nitapiga magoti yangu chini. Acha vile mnasema mna.
Magoti gani? Kwani uko na magoti ya kupiga chini?
Niko na magoti, niko na nini?
Sasa mimi hata niko na swali, ngoja kwanza. Mimi niko na swali. So wewe kitu chochote ambacho kinaendelea kwa hii boma unaambia mzazi wako?
Namwambianga.
Sikiliza hapa mzee because Okay, sawa mzee, sikiliza hapa.
Namwambia vile huyu mwanamke ananitesa.
Na nilikwambia usiniite mzee wewe. Utakula slap.
Mimi unataka kunislap? Mimi nataka usikilize kenye nakusomea hapa.
Ndiyo usiniite mzee.
Kama hutaki kusikiliza utoke uende.
Niite baba Witi.
Asikizangi.
Sawa, sikiliza hapa.
Asikizangi ya huyu mzee.
Baba Witi, sikiliza hapa.
Hivyo.
Huyu mama anaongea na mzazi wake hapa. Anamwambia, this one is telling the mother. Anamwambia mama yake, mom, imagine mimba ya mama Awiti imetoka na ni juzi tu alipoteza mtoto wake mdogo. Mama yake akajibu, akamwambia, we si nilikuonya na nimeshinda nikikuambia uachane na Emma na hujasikia.
Umesikia? Umesikia vile huyu bibi yako vile alivyo?
Ni uongo.
Wacha
Hey.
Ngoja kwanza tusikilize.
Ni uongo.
Sikiza vizuri.
Ni uongo.
Tusikilize.
Sikiza juu una masikio.
Mama yako anakuambia nini? Wewe si nilikuonya na nimeshinda nikikwambia uachane na Emma na hujasikia.
Wewe umechukua masikio.
Ukamjibu ukamwambia, mam, hata wewe unajua sikuwa na njia ingine ya kutatua shida zangu hapa.
Babe, hawasomi hizo. Asomi?
Mama yako akakwambia, ngoja.
Asomi kwa simu. Ni yake ya kichwa.
Mama yako akakwambia, mara ya kwanza ulijaribu kuua huyo mama, mambo ikaenda vibaya, bwana yenu akakufa.
Huyo mama Witi ni umesikia? Umechukua masikio imekuwa matako.
Ni uongo, asomi.
Umesikia?
Baba Wito, asomi hiyo.
Umesikia vile kama mwanamke kana kufanyia?
Huyo anasoma tu vitu zake.
Umesikia ama uelewi Kiswahili vizuri?
Si mwambie kuonyesha message.
Tukwambie na Dholuo.
Uongo. Uongo.
Iwinjo. Umesikia?
Uongo.
Ati uongo.
Anadanganya.
Wanjiku, ebu soma,
Uongo na ni message
Wanjiku
ebu
wewe ndio umeng'ora.
anadanganya. Hakuna kitu Wanjiku anasoma hapo.
sikiza, sikiza, ebu rudia, ebu rudia.
Mama yake anamutext anamwambia, mara ya kwanza ulijaribu kuua huyo mama, mambo ikaenda vibaya, bwana yenu akakufa.
Mimi.
Emma, nakuuliza.
Huyu
Mnataka kuwekelea huyu? Huyu ndiye
mimi siekelei mtu, ndio hizi hapo unaweza ziangalia.
Message ndiye ameng'ora yeye mwenyewe.
mnataka kuwekelea huyu,
I am just reading.
Unasikililia wapi?
huyu ndiye aliua ndugu yangu. Mnataka kumwekelea.
I am reading.
Ananiwekelea.
Na wakati ndugu yangu alikufa
Wananiwekelea.
Nakatoa mimba ya mama Witi.
kwa nyumba ya huyu.
Huyu.
Ndugu yako alikufa kwa nyumba ya huyu.
Sasa sikufa. Na mnaniwekelea mimi.
Okay.
Ukweli umeanza kujulikana.
Sasa niulize, huyu anajibu mama yake anamwambia, na si tulirudi na wewe kwa mganga
Ha?
Umesikia?
akatuahidi round hii Emma atakufa.
Umesikia? Mimi nikufe?
Ameongwa.
Sitakufa, sitakufa.
Sita ameongwa. Huyu ameongwa.
Sitakufa. Sitakufa. Nimemuonga na nini?
Ameongwa, anaongea vitu za uongo.
Mama yake akajibu akasema, si unaona ili backfire, mtoto wake ndio alikufa.
Unasikia? Maiko wangu akakufa. Bwana yangu akakufa kwa sababu ya huyu mwanamke.
Huyu
Hebu nyamaza tusikie na wewe.
Sikiza.
Wacha kimbelembele na wewe.
Sikiza.
Wewe utawacha kimbelembele.
Sikiza vizuri. Umeanza kusikia vizuri. Juu usikii, umechukua matako umewekelea kipande hii ndio unasikilia nayo.
We utatulia wewe.
Umesikia? Ngoja. Sikiza message vizuri.
Soma alafu na mimi nisome, nihakikishe kama ni ukweli.
Mama ya huyu anamwambia, si unaona ili backfire, mtoto wake ndio alikufa.
Maiko wangu akakufa kwa sababu yako.
Huyu akajibu hapa akasema, sikiliza,
Maiko wangu akakufa kwa sababu yako.
Ni uongo.
huyu anajibu anasema, mganga alisema nisiongeleshe mtu hiyo siku
Ni uongo. Ni uongo.
Mganga,
tukitoka kwake, lakini nilisalimiwa nikajipata nimeongea, ndio maana haikufanya
Huyu tunaendaka na yeye church.
mimi sina ubanga.
kazi.
Si tunaendaka na wewe church.
Hii message inamaanisha nini?
Uongo. Hiyo simu nimekwambia thibitisha, lakini ni uongo.
Hiyo message inamaanisha nini?
Wewe nitakupiga.
Huyu ameongwa.
Sikiza, wewe wewe.
Wamemuonga huyu.
Wewe, ati nimemuonga.
Nimeongwa na nani?
Huyu amemuonga.
Na huyu.
Hey, mimi sina pesa ya kuonga WANJIKU.
Ndio maana alikata ndizi.
Sina pesa ya kuonga WANJIKU.
Ile ndizi
Mungu anazidi kunitetea.
Ndio maana ameonga WANJIKU.
Si wewe mwenyewe umepeana simu yako. Si wewe
Alikata ndizi.
Mungu gani anakutetea?
umepeana simu yako.
Alikata ndizi.
Mungu gani? Mungu gani anakutetea?
Simama usikilize.
Alikata ndizi.
Sikiza, sikiza message.
Mimi nataka wewe mzee usikilize.
Sikiza message.
Unasema watu wanakufa
Amekata ndizi.
Ati tunaongelea.
kwenyu, si ni kweli?
Nani huyu?
Mama ya huyu, no, mama ya huyu ana text hapa anasema, ujue mimi nimetoka huko tena peke yangu. Na anasema yes, na anasema vile watu wamekuwa wakifariki sasa kwa hiyo boma ni kwa sababu huyo Emma familia ambayo ametoka wamejikinga, hakuna
Amerudi kwa mganga.
Na madawa.
uchawi inaweza mkuta. Huyu akajibu akamuuliza, sasa nifanye nini mam, na wewe ndio ulini advise nimuue at least nikae kwa amani kwa hii boma.
Mlikuwa mnataka kuniua, si ndio?
Mama yake akasema, hakikisha huyo
Mlikuwa mnataka kuniua. Mkaua mzee wangu, mkaua mzee wangu, mkaua Mike wangu, tena mimi nataka kuniua.
Nyamaza. Nyamaza.
mwanamke afukuzwe kwa hiyo boma ama vifo sasa zitarudia sisi kama familia yako.
Siendi.
Unaenda.
Siendi kama mama yake ndiye anamtumianga.
Mama yangu mgani?
Hey, mama yako hiyo mjinga mnaongeanga na yeye.
Hii si message ni yangu. Ni yangu.
Ni ya nani?
Message ni yangu. Ni
Muda
Ni ya nani?
yangu hii message.
anaingilia mama yako.
Message ni yako.
Ni yangu.
Imetoka kwa simu ya nani?
Ni yangu.
Anaingilia mama yako.
Message ni yangu.
Imetoka simu ya nani?
Message ni yangu. Hii message maana ni yangu.
Ni yako.
Kwa nini? Kwa nini anatukana mama yangu?
Achana na yeye, songa huko.
Kwa nini?
Ah, wewe acha WANJIKU, wewe mtandiko.
Mama mkwe, unaingilia
Kwa nini anatukana na mama yangu?
Hebu mwache, mwache,
mama mkwe.
Kwa nini anatukana na
Acha
mwache.
mama yangu?
niwaoneshe.
Kwa nini?
Acha niwaoneshe.
Wewe.
Acha niwaoneshe.
Mama yangu.
Simama huko Emma, usiumizwe. Simama hapa.
Acha niwaoneshe, nitawaonesha.
Unaonyesha nani?
Wewe na bibi yako na kinyangarika yako.
Hebu endelea.
Nitawaonesha.
Kutukana mama yangu ukiongea.
Si message ndio nasema. Ni mimi ndio nasema.
Hiyo message umeona mamangu ndiye aliandika.
Ni nani aliandika? Si ni wewe?
Ni mamangu aliandika.
Si ni wewe?
Tusipigane, tusipigane.
Mam, baby, baby.
Hata
Mamangu
Tusipigane.
unakuja kuongelea, si ndio?
Chukua mke wako
Baby,
ndiye aliandika.
mzee.
baby, baby.
Ngoja kuangalia.
Chukua mke wako mzee. Chukua mke wako muende.
Mamangu ndiye aliandika hii message.
WANJIKU wachana.
Kuja achana nao.
Wachana na yeye. Wewe.
Usipigane, msipigane.
Wewe.
Huyu
Don't fight.
Wewe.
Come.
tamfanya vibaya.
Come.
Niwachilie tu kidogo uone.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Niachilie tu kidogo.
Ngoja kwanza.
Wewe niulize, kwa nini unatudanganya hapa na si umeconfirm huyu ni mzazi wake? Kwa profile umeconfirm hii ni mzazi wa huyo?
Huyu ni mzazi.
Okay. Sasa nikuulize, nikikusomea hizi messages, kwa nini mnasema ati sisi ndo tumeweka kila kitu?
Mmepanga.
Nani?
Tumepanga nini?
Mmepanga hii maneno.
Mepanga na nani?
Si wewe ndo umefungua hii simu?
Ebu endelea.
Mimi lakini huyu.
Mepanga na nani?
Ebu tulia, ebu tulia. Ebu endelea.
Mepanga na nani?
Ha?
Kwa nini unaambiwa hapa na mzazi wako uhakikishe huyu mwanamke ametoka kwa hiyo boma ama vifo zitawarudia nyinyi kama familia?
Ebu endelea, ebu endelea hizo messages.
Huh? Wewe unajibu hapo unasema naenda tena kumuona next week nisikie atasema nini. Wewe mamako kakwambia hapana, fanya vile nakuambia ndio uepukane na vifo.
Naenda kuona nani? Nani?
Mganga.
Wa nani? Nani mimi naendanga kanisa?
Si message ni yako, mkiandikishana na mama yako.
Magi. Magi.
Mimi baba
Kanisa tunashindanga tukienda kanisani.
Si ni message.
naenda kanisa na wewe.
Alafu baadaye mimi nikienda kazi unaenda kwa waganga.
Tunaombanga mimi na wewe, sisi tunaonanga. Tunaombanga kanisa mimi na wewe. Hao ni uongo.
Hakuna uongo,
Hao kuna kitu.
Unajua huyu ndio mwanamke alitangulia kwa boma yetu kwa ndugu yangu.
umesikia?
Alikata ndizi akiletea huyu.
Unajua?
Hujaona baba Wiji?
Unajua?
Hujaona? Hujaona hii maneno?
Magi.
Baba Witi, ujaona?
Nimekwambia mara ngapi wachana maneno ya waganga?
Mpige.
Ha?
Mpige.
Ui.
Mpige asikie maneno.
Mwache, mwache mzee,
Unaenda?
Mpige.
usimuchape tafadhali.
Hapana.
Stop your theatrics.
Mpige.
Simama huko, usipigane na wanawake hapa.
Hapana.
Mpige.
Hapa.
Kwa nini unanipiga?
Mbona naenda kwa waganga?
Mpige, ukweli umeanza kujulikana.
Kwetu hakunanga mtu anaenda kwa
Baba Witi, kwa nini
Mpige, ukweli umeanza
waganga.
unanichapa?
Hapo wewe.
kujulikana.
Kwa nini unanipiga?
Ha?
Kwa nini unanipiga?
Hata kama umezaa vijana,
Pige. Unanipiga aje?
Mpige.
Kwa nini unanipiga?
usinijibu, usinijibu,
Acha.
Kwa nini unanipiga?
usinijibu,
Simama huko na uongee kama umesimama huko.
Kwa nini unanipiga?
Mpige.
usinifukuze.
Kwa nini unanipiga?
Wewe haujui vile hao wanawake wanakula.
Kwa nini unanipiga?
Unasikia? Hata wewe nitakupiga.
Mpige.
Jaribu.
Kwa nini unanipiga?
Mpige.
Jaribu.
Mimi hakuna mahali unanipeleka.
I dare, no, I dare you to try that here.
Nimekwambia wapige.
Hata nitakupiga.
Jaribu hata mimi, jaribu. What the fuck?
Wewe ni mwanamke mgani?
Hebu toka hapa, leta mic yangu.
Sitoki, sitoki, sitoki,
Toka kwa show yangu. I
Usimzuie, wacha
sitoki.
will not sit here and allow you to come here and disrespect
apigwe. Hata mimi nataka nipigwe.
Ah, huyu mwanamke baki na yeye.
me.
Muache apigwe.
Baki na yeye. Baby, baby.
Muache apigwe.
Unataka nipigwe? Nipigwe, si ndio?
Mtu ana msimama, hujui mbele wala nyuma.
Wanjiku ukimrudia.
Nipigwe?
Ukimrudia. Wanjiku ukivaa tu machungu
Sikujua kama sikujua.
Nipigwe, si ndio?
yangu na huyu mwanamke.
Unataka nipigwe, si ndio?
Ukivaa tu machungu yangu na huyu mwanamke.
Baba Witi, unataka nipigwe?
Simama hapa.
Mwambie apigwe.
Tumechukia huyu mwanamke muda mrefu. Tumechukia huyu muda mrefu.
Pigwa.
Kumbe ni kwa sababu yako wewe.
Kumbe ni kwa sababu yako.
Wewe umeona? Umeona nikifanya?
Wewe mchawi wewe.
Umeona
Mchawi.
Wewe umeroga na mama yako.
nikifanya?
Mnataka kumaliza boma yetu.
Mganga wewe.
Umeona nikifanya hivyo?
Mganga.
Mnataka kuharibu boma yetu.
Mganga.
Mmemaliza.
Unaniita mchawi, Baba Witi?
Mganga.
Wewe ni mchawi.
Unaniita mchawi, si ndio?
Unajidanganya unaenda church.
Unaniita mchawi?
Wewe nitakupiga wewe.
Baba Witi, mimi ni mchawi?
Hakuna kanisa anaendanga na kujificha ndani ya kanisa.
Ndio maana sisi tunabaki tukikonda, wewe unanonana tu juu ya kula mali za uchawi.
Unaenda kujificha ndani ya kanisa. Wanjiku. Wanjiku.
Na naona ile ugali nanunuanga nikikula.
Unanuanga gani?
Wewe unanunuanga ugali nikikula.
Wewe uko na nini?
Chakula yenye nanunuanga ninafanya ninone.
Wewe na vijana wako hatuwezi tukakaa na wachawi.
Hata pia nimesahau kumbe hata wewe unakuja mbele yangu.
Wewe pia ulinisukuma.
Wewe usiniletee wewe.
Hebu tusimame, let's stand.
Si hata wewe.
Simama hapa.
Afadhali baki na bibi yangu.
Si hata wewe umekuwa ukiniga. Wewe.
Bibi yako mgani?
Sikutaki.
Mama Witi. Afadhali baki na Mama Witi.
Sikutaki.
Because mimi swali yenye niko nayo kwako ni if only you were listening to me from the word go, saizi tungekuwa tumeendelea sana na hii conversation.
Rudi kwa bibi yako. Rudi kwa bibi yako. Rudi kwa bibi yako.
Kwa sababu hutaki kunisikiliza hapa, unataka kufanya mambo yako. Sasa hizi ndo mambo ambazo zinakukumba.
Wanjiku, sikujua, pole, nimeomba msamaha.
Yes. No, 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 no.
Lakini mam,
Huh?
Wanakutenganisha na mimi, si ndio?
Hapana, wewe rudi kwa bibi yako.
tafadhali mam.
Rudi kwa bibi yako.
Wanakutenganisha na mimi.
Niliwachwa na
Huyu mtu anaangamiza ndo familia nyumbani.
ndugu yangu alisema tukae na wewe.
Rudi kwa bibi yako. Kama ndugu yako alisema mbona ulienda ukatafuta tena hiki nyangarika?
Hapana. Mam. Aki, usifanye hivyo.
Sikutaki na sikutaki. Na unikome na urudi kwa bibi yako.
Wacha nile watoto wa ndugu yangu.
Mimi ndugu yako aliniwacha kama amenipanga.
Baby, baby, hebu sikia.
Sikutaki na sikutaki.
Sikia nikwambie.
Sikutaki.
Wacha nile watoto wa ndugu yangu aki, tafadhali, tafadhali.
Sikutaki. Sikutaki.
Nimekusii mama.
Sikutaki.
Ai, Emma, Emma, aki, aki, hapana, hapana, hapana mama.
Sikutaki. Sikutaki. Usinishike. Usinishike.
Usifanye hivyo.
Usinishike.
Sasa huyu what will happen to this one?
Sikujua kama ule ni mchawi.
Usinishike.
Ah?
Huyu nini tamtendekea sasa?
Ambia yako iende.
Kwa boma yetu hatutaki wachawi.
Mimi siendi mahali na watoto wa vijana wawili.
Utaenda.
Utaenda nao.
Vijana wawili.
Utaenda.
Naenda wapi? Naenda wapi?
Utaenda.
Wapi hapo naenda?
Utaenda.
Tafuta mali uliwatoa.
Utaenda.
Vijana wawili.
Utaenda.
Mtoto wangu mmoja, huyo mwingine peleka kwa kaburi ya baba yake.
Utaenda. Sasa imejiwakilisha, si imejionesha.
Babake.
Utaenda.
Huyo mwingine peleka kwa kaburi ya baba yake.
Siendi mahali, siendi
Utaenda.
Wangu
mahali.
Shika simu yako.
nabaki naye.
Utaenda.
Siendi mahali.
Angels, I'm going to cut this here kwa sababu mzee
Utaenda. Hata
Hapana.
first of all hukutaka kunisikiza.
utaniambukiza uchawi.
Mahali.
Sasa hii ndo
Leta hii simu.
Hata utaniambukiza uchawi.
mambo ambayo mnapata. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Leta hii simu.
Bye.
Hii mimi ndio.